Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Uzinduzi wa chama cha People Party of Kenya PPK na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro umeibua mvutano mpya ndani ya kambi ya upinzani, huku viongozi wa Democracy for Citizens Party DCP wakiongozwa na katibu mkuu wake Seneta John Methu wakijitenga na hatua hiyo. Methu amepinga uzinduzi wa PPK akidai umewezeshwa na serikali kwa lengo la kuwagawanya kwa sauti za wakazi wa Mount Kenya, huku Nyoro akisisitiza msimamo wake wa kujiunga na upinzani. Edward Nyamu na mengi zaidi.
Of the People's Party of Kenya, we have today joined the opposition.
Siku moja tu baada ya uzinduzi wa chama cha People Party of Kenya ambacho kilitangazwa rasmi kujiunga na upinzani, baadhi ya viongozi wamejitokeza kukosoa chama hicho na kuhoji chimbuko lake.
Ukiangalia Kenya, na mimi nimepata nafasi na tazama na angalia kwa undani. Ile shida inakumba Kenya kwa sasa ya juu zaidi ni integrity of leaders, corruption and governance.
Mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alithibitisha uamuzi wake wa kujiunga na upinzani. Hata hivyo, katibu wa DCP John Methu amekosoa uzinduzi huo akisema ulitarajiwa kwani Rais Ruto ndiye aliwezesha.
One community, one party. One leader Rigathi Gachagua, one party DCP, one community Mount Kenya. He has now decided that to cut down this community to size, he thinks that he can take us the direction of 1992. I am sorry to you, Mr. William Ruto. These wheelbarrows that are coming up, all of them, we know them. First, we knew they are coming, and we know the others that are coming. We saw one that was launched yesterday, and we were waiting for it because we had been told that there's a wheelbarrow that is coming from Murang'a. We knew that it was coming. So it does not come to us as a surprise.
Kwa mujibu wa Methu, mpango wa kugawanya wakazi wa Mlima Kenya unaendelezwa na Rais, na ameshtumu uzinduzi wa PPK kuwa sehemu ya mpango wa kukoroga kikapu cha Mlima Kenya.
That you have a new wheelbarrow. We actually know that there is another wheelbarrow that is coming. We know that there is a wheelbarrow that is being prepared in Laikipia. I think ndio wanaweka mguu. We know there is another wheelbarrow that is being prepared from Nakuru and many other wheelbarrows that are coming. That is your strategy number 2. And we can even preempt what will happen because we know that after these wheelbarrows, you now introduce new presidential candidates from this region to try and divide this mountain. Let me give you very bad news. I don't know whether he's watching. Let me give you very bad news, Mr. William Ruto. Once bitten, twice shy.
Mvutano ndani ya upinzani unaendelea kuongezeka huku uchaguzi ukisogea, huku masuala ya vyama vya kisiasa yakiwa na nafasi muhimu. Kwa sasa kikosi cha Linda Mwananchi ambacho pia ni sehemu ya upinzani bado hakijafikia uamuzi kuhusu chama kitakachotumia. Wakati huo huo, DCP inaonekana kujitenga na Nyoro ambaye ni mmoja wa viongozi wa hivi karibuni kujiunga na upinzani. Hata hivyo, imetafsiriwa na baadhi ya wachanganuzi kama mkakati wa DCP kuhakikisha wakazi wa Mlima Kenya wanaungana chini ya chama kimoja.
Just bring them on. Bring them on. And you know these wheelbarrows are being registered overnight.
Viongozi wakuu wa upinzani wamejitokeza kutaka kugombea kiti cha urais, huku Nyoro akiwa wa hivi karibuni kujitosa katika kinyang'anyiro hicho. Hatua hiyo sasa inazua maswali kuhusu kiwango cha kuaminiana miongoni mwa viongozi wa upinzani, huku kila mmoja akiwa na maslahi.